Bado tunaendelea kuzungumza habari mbalimbali za kimichezo. Mbele yangu hapa nipo na shabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba na mwanachama wa Simba kuelekea katika mkutano mkuu, na matumaini yangu nafikiria naweza nikamuona pale katika mkutano mkuu wa wekundu wa Msimbazi Simba, na yeye akajua nini kinaenda kuamuliwa ama yale mapendekezo ambayo yamependekezwa anaenda kuyaidhinisha. Mimi sifahamu. Mnandi kadi yake ya wanachama inaweza kumpa ruksa ya kuingia na kufanya maamuzi wao kwa pamoja kama wanasimba wakaamua na kupata kitu kilichokuwa kimoja kama timu yao inavyosema, Simba nguvu moja. Nandi, uko vizuri?
Haya, namshukuru Mwenyezi Mungu anaonijalia pumzi. Sijui kwa upande wako beki Kisiki.
Mimi niko salama kabisa, heri.
Mimi heri. Lete story.
Vipi wewe, Simba ikifungwa unacheka ama unaumia?
Sio mimi tu, kwa yoyote yule mwenye timu yake ikifungwa duniani lazima aumie. Hakuna anaopenda matokeo ya kufungwa. Kila mmoja anapenda matokeo ya ushindi. Ikitokea emergency unapiga moyo konde, maisha mengine yaendelee. Lakini siwe mwendelezo. Kufungwa ni sehemu ya mchezo, ila siwe mwendelezo.
Tumesikia hivi karibuni kauli za mwenyekiti kwa upande wa wawekezaji, anasema kuna baadhi ya wajumbe Simba ambapo ikifungwa basi watu huwa wanafurahia.
Wanafurahia, si wanajua kile ambacho wanachokihitaji kimetimia, lazima wafurahie. Lakini kwa mimi siwezi kufurahia, lakini kwa wao lazima wafurahie kwa sababu wanajua kile wanachokihitaji kimeenda kutimia. Na sisi tuwaambie tu kwamba sisi ndo wanachama na sisi ndo mkata mzizi wa fitina. Au wengine wote wataongea nyuma ya spika, lakini sisi wazee kwenda kurekebisha mitambo kwa kukaa kwa DJ hapa, kuseti midundo, tutaenda kuseti midundo. Wao waongee wafanyeje, ila sisi siku ya Jumapili atuamshe salama. Mapema sana asubuhi tutakuwa pale Diamond Jubilee kwenda kufanya shughuli yetu kwenye huo ukumbi ambao umeandaliwa mapema sana. Tushazoea kwenda Mwalimu Nyerere, sasa naona tunaanza kutoka Mwalimu Nyerere tunaenda kwenye kumbi nyingine ambaye tulikuwa tunafanya mikutano enzi hizo za Zilipendwa, tunarejea tena sasa hivi. Tushazoea Mwalimu Nyerere pale. Ukumbi mdogo wa Bunge ukiwacha kule unafuata ule ukumbi mkubwa sana, ukumbi wa kifahari. Huwa tunafanyia mambo yetu pale, lakini nashangaa sasa hivi sasa tunaanza kurudi tulikotoka. Ila sio kesi, tunachohitaji twende tukakutane na tusikilizane. Hicho ndio kitu tunachokihitaji sisi. Mimi maneno kebei na ziaka siangalii, mimi naangalia niende kwenye mkutano nikasikilize hiki kinachozungumzwa. Hii tasnia ambayo imewapa watu vichwa kuwa vya moto toka jana mpaka leo. Tunataka tukakione ni nini kinaendelea ndani, ni fukuto gani linaendelea, tutalijua kwenye mkutano.
Ndio. Taarifa zinasema marekebisho ya katiba ya wekundu wa Msimbazi Simba yanatakiwa kumpatia mwenyekiti ambaye mwenye hisa nyingi 51% ndio awe mwamuzi wa timu kwa kila kitu, lakini pia kwa upande wa wawekezaji wanatakiwa wawekezaji zaidi ya watatu.
Yaani swala la wawekezaji zaidi ya watatu mimi kwangu sio tija, hata kama watakuwa 50. Sawa, sababu ukiangalia sponsor tu Simba mpaka sasa wana sponsor wangapi ambao wanaweka hela Simba na hela ya kutosha. Kwa hiyo mimi kwangu hiyo sio tija. Ninachokitaka mimi binafsi, mtu kipaumbele lazima atajulikana ni huyu mmoja duniani kote. Kipaumbele atajulikana huyu mmoja, au wengine ni sehemu ya kujazia nyama tu, lakini yule yule ambaye kalianzisha jambo ndo atakuwa kipaumbele. Lakini kikubwa tunahitaji kwamba Simba iwe na nguvu, Simba iwe na meno, na hicho ndo tunachokihitaji. Ndio maana hata leo hii kuona tunakaa tunamng'ang'ania Murtaza Mangungu, kashindwa kulifanyia kazi jambo hilo. Lakini hapa karibuni sasa, baada ya Try Again kuondolewa kwenye nafasi ya ujumbe kwenye bodi, baada ya kuwa mwenyekiti tukampigania msimu uliopita akashushwa, afu yeye akamuomba tajiri aje pale, afu baadaye tena usiku huo akamteua yeye kuwa mjumbe. Na sisi tukajadili hii timu sio ya mjomba wala shangazi. Huo mfumo wa ajabu. Dewji akatuomba lazi, akaona kwamba alitukosea, lakini mwisho wa siku akaenda kuona kwamba huyu mnaong'ang'ania ni nyuki bado ananiumiza, akamweka pembeni. Kumweka pembeni ndo kakaa huko katengeneza majungu na wenzake. Kuna vitu wameviandaa huko ili siku ya mkutano tarehe 30 waende wakajifanye wana jambo lao wanatuletea. Sisi ndio jambo lao tunalisikiliza. Kupitisha sisi ndio wapitishaji. Kwa wao waandae wanavyojua wao, ila sisi ndo wapitishaji. Hiyo barua tuliyoiona kutoka Wizara ya Michezo ni hilo, hicho alichokiandika humo sio cha leo wala cha jana, ni cha muda mrefu, tulikuwa tunakihitaji muda mrefu, hicho chende kikatimia. Lakini tunaona sasa ndo kinaenda kuonesha kwamba ndo ukomo ama tutaendelea kupiga mark time. Lakini naamini vitu vilivyoandikwa kwenye hiyo barua ya BMT sina shaka nayo mimi, sina hofu nayo mimi, lakini hofu yangu ipo kwa wale watu ambao wanataka hii Simba. Yaani wametoka huku wanataka warudi tena huku, wazunguke mbuyu, wanaitaka tena Simba. Tuambie, yaani vyovyote mtakavyofanya Simba mtaiacha ikiwa salama, lakini nafasi Simba mtopata tena. Na nawaambia kwa makini, Murtaza Mangungu, try again, kurudi tena Simba msahau. Mimi nawaambia ukweli, sitaki kuwaficha, mimi lazima niwaambie ukweli. Tumeshawachoka, tuwataki tena, tunataka watu wengine. Ye mzungukeni mbuyu, mwatafute si kina Biploid, si nani huko. Kama bipu aende huko, si habari ya dipu, si hatutaki kujua dipu. Dipu madawa ya kwenda kuweka kwenye maji huko, ya kukausha wadudu. Kwa hiyo nenda huko. Sisi hatutaki watu ili mradi tu kutuletea letea kwenye mpira. Sawa? Siku zote walikuwa wapi watu? Hawa si kina Salah walikuwa wapi sasa hizi wanaonekana eti wanaitaka Simba?
Yaani wameiona Simba sasa hivi imenyooka, imevaa suti inapendeza kwa barabarani, inasubiri daladala. Wewe huwezi kupanda daladala, wewe utapanda private. Kwani alikwambia anataka kupanda private? Sisi tushazoea kupanda daladala, tutapanda daladala tu. Kwa hiyo shida yetu sisi sio kutuongezea watu wenye hela. Shida yetu sisi tunahitaji Simba iliyokuwa na meno, Simba iliyokuwa na kauli thabiti. Hicho ndio tunakihitaji sisi. Kwa hizo porojo nyingine si nini, sasa tusikilize hizo. Lakini hiyo kuiona Simba ilikuwa thabiti, sio muda huu jifanye kwamba Mangungu wewe utapata kupewa kofia kwamba wewe ndio utabeba mikoba yote. Wewe muda ushamaliza. Kwa hiyo hata kama hilo jambo limekamilika sio la kwako tena. Watakula kuja kula bata wengine, sio wewe. Yaani nafasi ya kuwa mwenyekiti wa bodi hutokuwa wewe. Watakuwa viongozi wengine watakaokuja. Muda wako ushaisha. Sasa mwezi wa 12 huu. Sasa tena yeye anakuwa mwenyekiti wa bodi, anamuongoza nani? Na kati muda kashamaliza. Unamuongoza mtu wakati ushamaliza muda. Wewe ushamaliza mwendo. Kwa hiyo kama yuko BMT washanyoosha hilo. Kwa hiyo wewe asante kwa kushiriki, tutakutana nyakati nyingine huko nyuma ya spika, lakini hapo naamini watakuja viongozi wengine. Usijipendekeze kuchukua hata fomu. Wewe na wewe mwenzako try again ambaye mnatengeneza mabuyu huko nje. Sawa, kutupigisha pigisha shoti. Sababu ukiangalia hiyo katiba ambayo tunaonekana kwamba inataka imfavor Simba inarudi kwenye makao makuu yake Simba Sports, kaiharibu nani? Si try again. Kwani hatujui? Kwani Mangungu watu wanampiga mawe kwa sababu yeye akasema ana funguo zote ataenda kufungua pale. Lakini mwisho wa siku kashindwa na ndio maana akapigwa mawe. Lakini mtu wetu sasa ndo alibia katiba ni try again. Huyo sasa ndo tunadili naye. Sasa hizi kakosa nafasi lakini anajifanya ana nguvu sana huko nje. Sawa? Sasa tunajua yeye kamata kamata watu. Sawa? Yeye kamata kamata watu. Sisi tupo, hatuogopi kukamatwa kwa sababu mimi wakati napata kadi yangu ya wanachama sikupewa kauli mbiu kwamba nikisema ukweli nitakamatwa. Hiyo kauli haipo Simba Sports. Ninachokijua mimi kuizungumzia klabu yangu pale ninapoona kuna shida na kuizungumzia klabu yangu kwenye maendeleo. Hivyo ndio vitu ninavyovijua mimi. Sijaona kwenye katiba kuna sehemu pale mtu akiongea ukweli basi kamata, tia kwenye karandinga, tia lock up. Yeye atatumia hela yake lakini sisi tutatumia weledi wetu. Shawakamata wangapi? Mpaka Simba imeteteleka. Simba si bado ile ile. Kwa hiyo naamini mimi Simba tabaki kuwa Simba na wewe utabaki kuwa wewe. Kwa hiyo kama mshapata mafao yenu, tulieni, msinganganie tena Simba. Acheni chokochoko. Timu inacheza siku ya Jumapili. Leo fujo zimeanza toka jana. Hivi viongozi baada ya kufocus kwa ajili ya mechi, wana focus kwa ajili ya kugombana ndani. Je, hapa wanajenga au wanabomoa? Hivi sisi tunaenda kwenye ule mkutano tunaenda kusikiliza ugomvi, tunaenda kusikiliza nini? Kwa sababu vitu wameviandaa wao, wanatuletea wao. Sawa, kwenye mkutano. Waje watuambie bado tumefikia hapa na hapa na hapa. Lakini wameanza kupigana mawe wao ndani. Watu wanaitana huko, watu wana afya ya akili huko. Kuna watu wanaitana wana afya ya akili. Wenyewe kwa wenyewe ndani. Kabla sisi haijafika kwetu. Jiulize, je, hicho kijiti kikifika kwetu kinakuwaje? Kwa hiyo kikubwa ninachokiomba tu wanachama wa klabu ya Simba, wale ambao wamenipigia pigia sana simu kwamba wamesema na wao watalipia ada kwa ajili ya kwenda kwenye huo mkutano. Kuna watu waliochukulia kawaida. Lakini baada ya jana Magoli kuongea, kwa hiyo kama kawafungua watu masikio waanze kusikia, kawafungua watu macho waanze kuona nini kitatokea kwenye huo mkutano. Niwaambie tu binafsi, mkutano naamini utaenda salama na utaisha salama. Yale maazimio yatakuja pale yenye athari ya klabu yetu hayatopita. Yale yenye kuwa na tija kujenga klabu yetu naamini kwa 100% yatapita. Ila yale ambaye hayana afya, ambaye nataka kina Dipodi, Z Dipodi huko, sisi hao binafsi hatutowasikiliza muda huu.
Ndio.
Sasa hizi tunachokitaka sisi kuiona kwamba Simba ina meno, inasimama imara, hiyo ndio tunachotaka sisi.
Mnandi, Jumapili ambapo mnaelekea katika mchezo wenu usiku, mchana ndo mtakuwa mpo katika mkutano wenu mkuu. Mambo kama haya tayari yameshaanza kuchukua kasi. Huoni kama yanaweza kuwachanganya ama yanaweza kuleta athari za moja kwa moja dhidi ya timu yenu?
Ni kweli, unajua siku zote ishara mbaya huwa inatoka mapema na ishara njema huwa unaiona mapema. Kwa sababu binafsi viongozi kwa viongozi tayari wenyewe kwa wenyewe ndani washaanza kutoka na kuzungumza maneno makali. Manake hii inaashiria kwamba tunaenda kwenye huo mchezo, wachezaji pia inawezekana wakawa na stress vile vile, kwa sababu vinavyoendelea wanavisikia kwamba kuna mvutano hapa na pale ambaye unahusiana na tajiri pia anahusishwa kwenye hilo. Sasa kama mtu anatoa pesa anahusishwa kwenye mvutano saizi wakati timu ina mechi ngumu ya kimkakati, wewe unategemea nini? Maana naamini binafsi hata wachezaji wakilibeba hili, maana wataondoka kwenye mchezo. Mimi naamini wachezaji watakuwa watie pamba masikio yao, wapambanie kazi ambaye wameajiriwa. Haya masuala mengine ni masuala ya kifamilia, watu wachie sisi. Sisi ndio wenye Simba. Kimuona Mangungu pale, umemwona Try Again, umemwona Magoli, wale sio wenye Simba. Wale wamepewa dhamana kuiongoza Simba. Wenye Simba ni sisi wanachama, ambaye ndo tutaacha shughuli zetu. Maana weekend hiyo mwingine atataka kwenda kanisani, lakini hawezi kwenda kanisani mkutano saa 2. Kanisani utaenda saa ngapi? Kwa hiyo naamini mtu ataua safari yake kwenda kanisani, mtu ataua safari yake kama kaalikwa, kuna ndugu yake anaoa au ana sherehe yake yoyote, atashindwa kwenda, ataenda kusikiliza mwito wa viongozi wa Simba. Wametuita, tunaenda kujadili kitu cha namna gani. Kwa hiyo naamini wachezaji focus na mechi tu. Masuala ya mkutano tuachieni sisi. Sisi ndio kila kitu. Mashabiki mtuamini, msiwe na shaka. Hakutotokea fujo wala nini. Wana Simba ni wakarimu, ni watu wa weledi. Tutaenda kwenye mkutano, watatuletea hivyo wanavyoviona wao viko sahihi, watavileta. Na sisi tutavipembua pale pale, tukiviona havina mashiko, tutaviweka kule.
Juu ya gorofa kule, alafu sisi Simba yetu itabaki ikiwa salama. Hicho ndio tunachokihitaji sisi. Nisiamini kwamba hivi vinavyoendelea kwamba vitatutoa mchezoni tushindwe kupata matokeo. Sisi mechi tutapambana nayo, lakini na viongozi maadui ndani ya Simba pia tutapambana nao kuhakikisha kwamba Simba yetu inakuwa salama, kwa sababu kauli aliongea mwenyekiti wa bodi sio kauli nyepesi. Ni kauli ambayo ilinisikitisha jana sana. Kusema bwana kuna watu wana afya ya akili wanafanya Simba kama mali yao wanaing'ang'ania. Ile kauli sio nyepesi. Ukitafakari yeye manake kajitoa kama mwenyekiti wa bodi ya kurugenzi. Manake kawamaanisha wenzake sio yeye. Sasa kama kawamaanisha wenzake ni nani? Kila mmoja anajiuliza, ndio mimi nimeambiwa ni yeye hajamtaja mtu jina. Lakini kwa kauli ile wenyewe wanajijua aliambiwa nani mwenye afya ya akili. Sasa kama wenyewe kwa wenyewe mmeamua kutukanana ndani. Sawa, sisi kama wanachama tunajifunza nini kwenye hivyo vitu ambavyo vinaendelea sasa hizi? Kwa hiyo mimi naamini binafsi sisi tuje kwenye mkutano tupewe kipaza sauti. Tuchangie hoja kwenye ajenda zote ambazo zitakuwepo kwenye mkutano. Kusiwe na kona kona, kusiwe na ukakasi. Maana kuna kuwaga na watu kwamba wanaandaliwa wanapewa posho wakae mstari wa mbele pale. Kila likipigwa wao ndio, hata kama sio wao wapige makofi ndio. Bwana chonde chonde. Mkutano wa Simba wanachama wote tuwe kitu hiki kimoja kama slogan yetu, Simba nguvu moja. Wamuulize Evans Aveva wakati watu wanaenda kwenye ile rasimu ya katiba ile ya mwanzo kabisa, mkutano wa kwanza, watu walivyokuwa wanataka mabadiliko. Nini kilitokea kule? Mkutano haukuisha ule. Sasa hatuhitaji hayo mambo. Tunahitaji mkutano uende salama na uishe salama, tuijadili kuijenga Simba, tusijadili kuibomoa Simba, kwa sababu sasa hizi tupo kwenye mashindano. Haya yanayoendelea manake yapo kwa ajili ya kuibomoa Simba, na sisi hatuna dhamira kuibomoa Simba. Kwa hiyo naamini mwenye dhamira mbaya ya kuibomoa Simba basi hakikisha kwenye mkutano asije akae nyumbani kwake. Uwe kiongozi, uwe mwanachama, umekuja na dhamira yako kwamba labda nimepewa shilingi 2000 ipo mfukoni, wewe kaa nyumbani kula kitoga hiyo hela uliopewa. Usije kutuharibia mkutano. Nawaambia kabisa, kama yupo mwana Simba kapewa 200 kaweka mfukoni kwamba atakuja pale yeye kajili kazi yake kupiga makofi, basi wewe baki nyumbani. Tupige makofi pale kwenye tija, tusipige makofi kwenye athari ya klabu yetu, kwa sababu mpaka leo hii tumefika hapa kwa kushindwa kugundua kwamba tumepandikiziwa virusi na ndio vinavyotumiza leo. Tungejua hili mapema leo tusingefika hapa tulipo, tungekuwa kule kule tunakohitaji tuende. Sasa kama Simba ishasonga mbele, iko nafasi ya 5 Afrika, bado saa hizi milio kila siku, miruzi kila siku.
Ally Kamwe anasema wana jasusi lao na liko salama.
Hilo jasusi lao tunaweza tukalimaliza siku ya mkutano. Hao wanasema si liko salama jasusi. Hilo jasusi anasema liko salama. Milio tayari ishatokea huko huko ndani. Hivi kauli ile aliongea mwenyekiti wa bodi ningeongea mimi. Sasa hizi mwingine ungesikia Kalandinga alishanifuata. Kauli aliongea mwenyekiti wa bodi Magoli jana. Nimesikia mwenyewe kwa masikio yangu. Sio labda kuna mtu labda akanisikilizisha. Mwenyewe nimesikia. Je, kauli ile aliyoongea Magoli kama ndo nimeongea mimi. Sasa hizi niko wapi? Si niko sehemu tofauti, lakini kwa sababu wameongea wenyewe ndani, walumbane wao ndani. Lakini sisi tukija pale tunataka Simba lokwa hii moja. Kauli wewe moja. Kwa hiyo nakwambia wewe wenye uliopewa 200, kama umepewa 200 uje pale kupiga makofi, baki nyumbani kwako. Na wewe kiongozi ukiona umempa mtu 200 aje kukupigia makofi kwenye jambo lako ambalo unaliona liko sahihi, usije kabisa kwenye huo mkutano. Waje viongozi ambao naamini wataenda sawa na sisi. Kwa hiyo ukijiona wewe ndege sio rangi moja na Simba, basi kaa pembeni, sikiliza milio. Tuachie Simba yetu, tunahitaji Simba imara. Tunahitaji matokeo kule tulipo mali, lakini tunataka matokeo mazuri kwenye huo mkutano ili tupate dira ya kuelekea kwenye uchaguzi.
Vipi endapo matokeo yasipokuwa upande wenu na hii milio
Wapi mali? Mali matokeo yasipokuwa upande wetu, sisi tuko away kule. Tulipo kule away tunataka tupambane tupate matokeo. Tukikosa matokeo kila mtu anashinda nyumbani kwake. Sasa ukiangalia mechi nyingi zilizopita wengi wameshinda nyumbani kwao. Walioshinda away ni wachache, unawahesabu walioshinda away. Lakini wengi wameshinda nyumbani kwao. Kwa hiyo naamini tutaenda kupambana, tukikosa matokeo tutakuja kujipanga kwenye mechi za nyumbani, kwa sababu bado tuna mechi mbili nyumbani, lakini bado naamini tutakuwa na mechi nyingine mbili away baada ya mchezo huo tukiumaliza. Kwa hiyo mimi nadhani sina shaka kwenye hilo. Kikubwa tupambane tu ili tuijenge Simba yetu iliyokuwa imara. Hapa mimi ndo naona penye shida. Shida iko hapa.
unaona Simba wakifanikiwa msimu huu kutokana na hiki ambacho kinaendelea na katika michezo yenu hii ya makundi?
Kufanikiwa inawezekana, kwani hii si milio tu. Hii milio haiwezi kumnyima tembo kunywa maji. Anaweza katibua maji yote akageuka rangi ya kuwa udongo na akanywa. Kwa hizi kama kelele za chura tu. Sawa, mimi siamini kwamba kelele hizi zitaifanya Simba isiende kufikia malengo yake. Mimi naamini hizi ni kelele na nguvu ya watu kuihitaji Simba kwa nguvu. Simba mwezi kuipata bila sisi kuidhinisha. Sisi sio nyuma mwiko. Sawa, sisi hatujafungwa vitambaa vyeusi. Mtu akisema tupige saluti wanapiga saluti. Timu yetu ina thamani ya bilioni 100, watu wanakuwa wanapiga makofi. Sio sisi. Yaani sisi tuko hivyo yani.
Shukrani sana Mnandi.
Asante, tukutane wakati mwingine.